Mashirika ya asasi za kiraia yametoa wito kwa serikali za Afrika kuweka mbinu sahihi za kupima athari za sera zao za kilimo kwa wanawake. Mashirika hayo yakiongozwa na Oxfam, mtandao wa maendeleo na mawasiliano ya wanawake Afrika Femnet, shirika la SDG Advocacy Hub na mashirika mengineo yameeleza kuwa wanawake wa Afrika wanakabiliwa na changamoto kabambe katika uzalishaji wa chakula ikiwemo ugumu wa kudai umiliki wa ardhi, kupata mikopo na maoni yao kupuuzwa katika kufanya maamuzi.
Many sectors have been plagued by the climate crisis, but at the forefront has been the agricultural sector. And because of the role that women play, which is central in agricultural value chains, as we all know, they are not just food producers, they are also retailers, they are also distributors, they are also consumers. All of these aspects of the food system have been affected, and therefore women have been affected greatly across the value chain.
Despite the fact that women constitute the majority of the workforce that actually drives agriculture in Africa, there's a lot of systemic inequalities and systemic challenges that they face. Addressing these systemic challenges is great for social justice.
Gender-based violence cuts across all sectors, and agriculture is not left behind. So you'll find that when it comes to issues GBV within the agricultural value chain, again, these are issues that we are keen to address through policy and, of course, program.